Mheshimiwa Elibariki Kingu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii nami nichangie hoja ya mwenyekiti wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimemsikiliza vizuri sana msomaji wa taarifa mbele yetu, na katika taarifa hiyo, Mheshimiwa Spika, imeonekana wazi kabisa kwamba waziri mwenyewe kwa kauli yake kama alivyonukuliwa na mwasilishaji wa taarifa hapa akisema kwanza ana jukumu la kuisimamia bodi, lakini pili, bodi haijakaidi maelekezo yake. Sasa Mheshimiwa Spika, lakini pia on Hansard waziri huyo huyo hapa mbele ya bunge lako tukufu, jambo lililopelekea mpaka ukatoa maelekezo aende kwenye kamati akahojiwe na kamati iwasikilize watu wote iweze kutuletea taarifa ambayo leo tunaijadili hapa. Ulimsikia na tulimsikia sote hapa ndani on Hansard akisema kwamba bodi imeweka resistance kubwa, imekataa maelekezo yake na pengine kuna kitu kilichofichika. Mheshimiwa Spika, hizi ni kauli tata za waziri huyu huyu mmoja moja ndani ya bunge, ndani ya kumbukumbu rasmi za bunge, lakini kauli nyingine kwenye kamati, na kauli zake zinapingana, hata masaa 72 hayajapita. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo ni dhahiri kwamba waziri amelidanganya bunge lako tukufu kwa kusema uongo ndani ya bunge. Lakini pia Mheshimiwa Spika, uongo aliousema waziri hapa bungeni umeleta taharuki ndani ya bunge, lakini pia ndani ya umma wa Watanzania, na zaidi zaidi kwa watoto ambao wanasikiliza bunge kwa matumaini makubwa juu ya hoja yao ya msingi kwamba ni namna gani serikali yao itawapatia mikopo waendelee na masomo yao ya elimu ya juu. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, waziri hakuwa makini na taarifa ambayo alikuwa anaipeleka kwenye jamii. Sasa katika utangulizi huo, Mheshimiwa Spika, mimi nilipenda kuomba waziri aliombe radhi bunge lako tukufu, lakini pili, awaombe radhi wananchi kwa kusababisha taharuki kubwa iliyojitokeza. Lakini la tatu, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba sana waziri mwenyewe ajitathmini kama anatosha kuwa mwakilishi wa rais kwenye usimamizi wa sekta hii, kama hii ndiyo taswira anayoipeleka mbele ya bunge tukufu, lakini pia anayoipeleka kwa umma. Ajitathmini kama bado ana hadhi na uhalali wa kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye nafasi hiyo, ama kama akiona hawezi, ampe fursa Mheshimiwa Rais aweke mtu mwingine anayeweza kumsaidia vizuri, kwa sababu yeye ni dhahiri ameshindwa kusimamia sekta yake. Mara Mheshimiwa Spika, ni jambo la kuiaibisha serikali kuona kwamba Mheshimiwa Waziri anatamka mbele ya bunge kwenye kumbukumbu rasmi ndani ya vyombo vya habari vyote, umma wote ukimsikiliza, kwamba taasisi anayoisimamia imekaidi maelekezo yake. Na hata kama ingekuwa imekaidi, Mheshimiwa Spika, nisingetarajia waziri wa serikali kuja kulalamika ndani ya bunge. Kuna machinery za kiutendaji na kiutawala ndani ya serikali yenyewe za namna ya kuchukua hatua dhidi ya watu wanaokaidi viongozi wao wa juu, watu wanaokaidi maelekezo yanayotolewa na serikali. Kuna namna za kiutawala za kushughulika na mambo hayo na sio kuja kulalamika bungeni.
Taarifa Taarifa mwenye
Mheshimiwa.
Mheshimiwa Kigwangalla, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa Waziri, samahani, nilitaka Mheshimiwa Kigwangalla adeclare interest kwamba alipokuwa waziri wa maliasili na utalii alikuwa na mgogoro na katibu wake ambaye ni waziri wa elimu.
Mheshimiwa Kigwangalla, kabla sijakuuliza kuhusu taarifa hiyo ambayo umepewa hapo, ukiacha hayo, nimeletewa taarifa hapa mbele kwamba mambo haya ulishayazungumza hapa hala, kwa maana ya kwamba umeshaandika kwenye mitandao, nimeletewa hapa kwamba umeshaandika kwenye mitandao, kwa hiyo ulishatoa hukumu kabla. Sasa waheshimiwa wabunge, changamoto tunayoipata ambalo ni labda niseme ni kosa letu wote kama bunge, kanuni zetu za kudumu za bunge zinazungumzia maslahi ya kifedha, maslahi mengine hazizungumzi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kikanuni. Maslahi mengine haizungumzi, inazungumzia maslahi ya kifedha. Lakini ni dhahiri kwamba kwa mahusiano ambayo yako kwenye kila mtu anafahamu kwenye jamii, wala hahitaji kusoma pahala, mahusiano binafsi ya Mheshimiwa Kigwangalla na Mheshimiwa Waziri wa Elimu yanaleta mushkeli kwenye mchango wa Mheshimiwa mbunge kwamba anasimama sehemu ambayo pengine wabunge wengine watasimama. Yeye anaweza kuwa alishachukua upande kabla. Kwa nini? Kwa ajili ya mahusiano ambayo nchi nzima inajua, wala haina haja ya mtu kusema. Kwa hiyo Mheshimiwa Kigwangalla, nilikuwa kabla hajasimama Mheshimiwa Getere, utaona nilikuwa nimewasha hapa kisemeo. Nilitaka nikueleze haya ili unapochangia na wewe kama kiongozi uwe umejiweka sehemu ambayo unao uwezo wa kusimama katikati kuliko kusimama upande fulani hivi ambao tayari ulishaamuliwa na yale mambo yanayojulikana yaliyo kati yako wewe na Profesa Mkenda. Sasa na wewe ukielekea huko, basi yale unayochangia kuhusu Profesa Mkenda kutakuwa sasa na wewe umechukua upande na yeye anao wa kwake. Kwa hiyo nadhani tujikite kwenye taarifa ya kamati, kwa sababu pia waheshimiwa wabunge wamenyamaza tu hapa, lakini na unayemzungumzia pengine yeye ni ngumu kusimama kwanza kujisemea, lakini uhalisia ni kwamba taarifa ya kamati haijasema pahala kwamba Mheshimiwa Waziri alisema uongo. Hakuna mahali, mimi sijapaona. Kwa hivyo wewe umesema amesema uongo, lakini waheshimiwa wabunge mmenyamaza na kanuni mnazifahamu. Sasa sijui mnataka spika ndo awe anafanya hilo zoezi. Mheshimiwa Kigwangalla, malizia mchango wako kwa kuzingatia misingi hii ambayo imeelezwa hapa. Na pia taarifa ya Mheshimiwa Getere nimefafanua hapa kwamba kanuni zetu zina changamoto hiyo, hazielezi maslahi mengine, zinazungumzia maslahi ya kifedha. Mheshimiwa Kigwangalla.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa mwongozo huo. Kiukweli namshukuru pia Mheshimiwa Getere kwa kulileta hili. Sina maslahi yoyote kwenye jambo hili, lakini kiuhalisia ni kwamba tumefika hapo tulipofika kwa sababu Mheshimiwa Waziri ametumia ad hominem, yani kufanya personal attack dhidi ya bodi ya mikopo, kuja kulidanganya bunge kwamba bodi imemgomea na vitu kama hivyo, badala ya kutafuta suluhu ya tatizo la msingi ambalo ni bajeti ndogo kwenye mikopo ya elimu ya juu. Na ni utaratibu huo ambao ulipelekea kwenye hilo ambalo Mheshimiwa Spika umekuwa ukilisema kwamba yeye anapenda migogoro, ugomvi na kuataki watu binafsi badala ya kufanya kazi.
Mheshimiwa Kigwangalla tafadhali. Mheshimiwa Kigwangalla tafadhali. Tafadhali tuelewane vizuri waheshimiwa.
Nimemaliza. Nimemaliza huko Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kigwangalla, naomba ukae. Naomba ukae. Waheshimiwa wabunge, wakati akitoa mchango wake Mheshimiwa Kitila Mkumbo, nimeeleza wazi hapa kwamba jambo la msingi kwenye hoja hii ni lipi.
Kwa sababu ukisema tu ni kuongeza budget, ndio maana nimesema mjadala huu bora uelekee kamati itakapoleta taarifa yake rasmi bungeni. Kwa nini? Ukisema hiyo ndio sababu pekee ambayo imeundwa hii kamati, utakuwa unakosea, kwa sababu waheshimiwa wabunge wenyewe humu ndani huwa kuna malalamiko kwamba kuna watu wanapewa mkopo wasiostahili na kwamba kuna watu ambao wanapewa mikopo kwa kiasi kikubwa kuliko wanachohitaji. Sasa haya yote yatatazamwa na nani kama sio jicho tofauti ndio likayatazame hayo? Kwa hiyo hoja sio kutosheleza tu kwa kiasi cha pesa, zingeweza pesa kutosha, yani kwa maana ya uhitaji wa wale wanafunzi, lakini bado wakapewa wale ambao tunaona kwamba hawa kwa kweli hawakupaswa kupewa. Kwa hiyo tatizo bado litakuwepo. Kwa hivyo na sisi tusilipeleke kwa namna hiyo. Sasa Mheshimiwa Kigwangalla, naona mchango wako unakoendelea, unaanza sasa na wewe kufanya jambo ambalo wewe unajaribu kulikataa. Maana unaposema amefanya personal attack kwa nani? Kwa sababu kile ni chombo na ni taasisi. Leo aliyepo yupo, kesho hatokuwepo. Kwa hivyo hiyo hoja yako kidogo inanipelekea kufanya maamuzi ambayo nisingependa kuyafanya katika mazingira haya. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Kigwangalla nadhani umechangia, yamekutosha hayo. Atafuatia Mheshimiwa.